Nataka nimwambie RMO pamoja na Mheshimiwa mkuu wa wilaya, kuanzia leo tumekubaliana na Mheshimiwa DC ndani ya wiki moja hadi isizidi ya pili, badala ya kuwa na soko kule Kilindi mjini ambako hakuna dhahabu, kituo kiwe hapa, wanunuzi waje hapa ndani ya wiki moja, na wako wanunuzi wengine kule, anaweza kukaa dila kule mjini, lakini mabroka wote wakae. Halafu ule utaratibu wa broka kwenda kwenye mashimo, hapana. Broka anakaa sokoni, dhahabu ataletewa hapo. Hao wakienda kule kwenye mialo ndo wanaenda kuchochea utoroshaji. Tunakubaliana kutakuwa na kituo hapa na bei ya kila siku itabandikwa ukutani na Tume ya Madini, wala sio mtu mwingine. Kuanzia sasa bei jamani sio laki, ni bei elekezi, na anayetaja bei elekezi ni afisa madini. Na hapa Kilindi tutaleta afisa wa kukaa hapa hapa. Tunataka tulete afisa wa kukaa hapa hapa Kilindi ili asimamie haya mambo mengine. Mambo mengine haya ni kwa sababu ofisi zetu ziko mbali na mfumo wetu ni lazima uwe mkoani.
Bei ya dhahabu hapa mwenye mmiliki wa leseni ameiweka shilingi 100,000 toka Disemba mwaka jana mpaka leo ni 100,000 gramu, 100,000 gramu, na hiyo anahitaji yeye mwenyewe anunue, na ananunua yeye. Akinunua yeye tunalimlipia sisi mrabaha. Haikubaliki. Wizara itutafutie nyumba karibu hapa. Kama maeneo mengine tunapokwenda tunakuta dhahabu nyumba ya mabroka iko pale, unatoka kuchimba unakwenda kwa broka, wako watano sita na wote wana bei elekezi. Hapa sisi hatuna bei elekezi, Mheshimiwa Waziri.
Hata mapato yanayopatikana pale hayana uhalisia, Mheshimiwa Waziri. Hayana uhalisia hata kidogo, kwa sababu hakuna kampuni kama kampuni na usimamizi wake haiko vizuri toka miaka hiyo mpaka leo. Sasa haya mengine yote ambayo yamesemwa, mimi labda nina ombi moja, Mheshimiwa Waziri. Naombi kwamba sasa kwa sababu tuna wingi wa madini ya kila aina, lakini tunakosa afisa wa maana, afisa mtendaji, lakini kuombe pia ikiwezekana utuletee afisa pamoja na usafiri, kwa sababu kama tusema mkuu wa wilaya, jiografia yetu ni mbaya sana. Unaweza kumleta afisa hapa akaa anakaa hapa toka asubuhi mpaka jioni akishindwa kufika kwenye maeneo. Lakini hili la
Ni siku nyingine tena ya kukufanya uone maisha mapya ndani ya jiji la zabibu na karanga, lenye mandhari nzuri ya kuvutia, linalokuwa kwa kasi kiuchumi, lenye miundombinu iliyopangiliwa vizuri. Hii ni Dodoma, ambapo unakutana na mradi mkubwa kabisa wa nyumba 1000 unaojengwa na NHC. Awamu ya kwanza ya mradi unajumuisha ujenzi wa nyumba 303 katika eneo la Iyumbu kwa ajili ya uuzaji, pamoja na nyumba 101 katika eneo la Chamwino kwa ajili ya upangishaji. Ni ujenzi wa kipekee ukijumuisha nyumba zenye ukubwa wa mita za mraba 75, 100 na 120. Uwepo wa maduka, shule ya awali, viwanja vya michezo na maegesho ya magari unafanya mradi huu uwe wa kipekee jijini Dodoma. Hii haijapata kutokea. NHC kwa kushirikiana na Azania Bank wanakuletea mkopo wa nyumba wenye riba nafuu wa asilimia 9. Ni rahisi. Shirika la Nyumba la Taifa NHC linakupa uwezo wa kuwa na kwako jijini Dodoma. Kwa maelezo zaidi piga 0736 11 44 33 au tembelea tovuti yetu ya www.nhc.co.tz au fika katika ofisi za NHC zilizoko karibu nawe. NHC, tunajenga taifa letu.